Yaani hapa mwanangu bila kuja kunipokea, mimi nilikuwa napotea. Kwa sababu huku kote huku mwanangu huku kitambo kweli kweli rafiki yangu.
Saizi kumejengeka, saizi yani karibia huko kote. Yani zamani nikiwa nakaa mimi pale niko peke yangu, yani duka mbali, lakini saizi duka liko hapo nyuma, duka lingine liko hapo nyuma, duka lingine liko hapo, hapo kuna msikiti.
Sasa kingine mjomba, mimi nilikujaga mdogo, yani mdogo kweli kweli. Yani kusema mtu unakumbuka hivi na kwa
Uweze kukumbuka miaka mingi, miaka mingi. Alafu sehemu zinabadilika. Unajua sasa hivi dai usipokanyaga sehemu miezi 6, ukienda tena lazima uulizie watu.
Ndiyo.
Yaani lazima upotee.
Amina.
Kwa sababu yani watu wanajenga sana. Mji umejaa.
Jenga ni majirani wa kutosha.
Mji ume.
Maduka si hapo lakini.
Maduka yapo, yani hapo nyuma kuna duka, hapo kuna duka, hapo yani duka zimezunguka hadi soko lipo kwa nyuma tu hapo.
Ah, ujue inapendeza sana mtu huduma za kijamii zikiwa karibu kuliko mtu unakaa sehemu yani kulifata duka unatembea yani kama sijui
Ndio. Hiyo hiyo ilikuwa zamani. Zamani kweli tulikuwa tunatembea. Unajua mji ukiwa unaanza kuna kuwaga kuna alafu sisi wengine maisha yetu tunajua kidogo, kwa hiyo lazima tujitoe pembeni ya mji.
Kabisa.
Ehe, kukaa mbele mbele kwa barabarani unajua gharama, nyumba huwezi kujenga kwa barabarani.
Ya bibi.
Viwanja bei kali. Kwa hiyo tunakimbilia kwa kile mwisho wa siku huduma zimetufuata.
Basi mi nashukuru ndugu yangu kwa sababu hapa mama ndo aliniambia bwana, nenda kakae pale na mjomba wako, unajua yeye atakuelekeza maisha yalivyo tauni na nini.
Eh. Karibu, karibu. Karibu kote hao wote wamejenga hizi nyumba zote.
Safi, watu wamejenga bwana. Muona sasa, huu ndo mwanaume.
Huyu.
Safi, yani mtu anakaa anajenga, unaona kabisa kitu kimejengwa. Unaona? Dirisha kioo nini kapiga. Sasa huyu bado kitu kidogo tu hapa. Anapiga si nini ile finishing wenyewe anaita rangi rangi nini. Sema kuna watu wazembe jamani. Taka saona kama huyu. Huyu. Unaweza ukakuta hii nyumba ina miaka 3 4. Yeye bado yupo tu hapa. Sasa unasubiri nini? Yaani
Unajua issue ya kujenga, kujenga sio rahisi. Na ndio maana hata huyu mwenyewe si unaona kajenga vizuri, lakini bado hajafanya finishing. Lakini pia kishahamia. Kwa sababu gani? Kujenga sisi maskini tunajenga taratibu. Na ndio maana mtu anaweza akaanza msingi akakaa miaka 5, akanyanyua ukuta kwenye madirisha akakaa miaka 10, akamalizia. Kwa hiyo taratibu taratibu.
Mtu kama huwezi kujenga acha, kama huwezi kujenga acha. Yaani umeona huyu jamaa? Huu ndo mtu. Huu kajenga kweli kajenga. Yaani huyu ilibidi atengwe, aachishwe kabisa na watu wengine.
Hata huyu mwenyewe mbona kashafikia level nzuri kwa sababu nyumba.
Hii nyumba mbona mbaya hivi? Yaani yangu ningekuwa mimi kama mtu nahusika na serikali za mitaa, huyu mimi namuhamisha kabisa. Kwa sababu nyumba mbaya kama hii haiwezi kukaa mtaa kama huu. Umeona bana, MF kilia wenzie wote watu wana maukuta, muone mavioo manini, cheki nyumba ilivyochakaa rafiki yangu. Nyumba imechakaa, nyumba mbaya kweli kweli. Yaani mimi nafikiria, unajua serikali inatoa maeneo na yale maeneo inatoa na ramani. Sijui umenielewa kwamba hawa wakae hivi wajenge hivi. Umeona kama huu safi, huyu anakuja anapiga ukuta. Sasa huyu akisema apige ukuta, ona kibanda kama hichi rafiki yangu, huyu sijui mwenye nyumba nani huyu rafiki yangu. Nyumba mbaya ni jinsi ilivyokaa, ramani yake mbaya. Sasa huyu anaweza akamwenzie huyu hapa. Huyu asipokuwa na akili anakuja kutoa nyumba mbaya kama hii. Nakwambia kabisa, wewe anakuja kutoa nyumba mbaya kama hii. Yaani bora wewe unajiheshimu. Unakaa sehemu classic, sehemu pure inafanana na wewe kuliko mtu eti mtu mwenye akili zako timamu kabisa, mtu uliyesoma kama wewe yangu, wewe unaweza kuja kukaa kwenye nyumba kama hii. Nyumba mbaya rafiki yangu, rangi imebanduka banduka, cheki madirisha yake yalivyo. Yaani ukipiga chafya huko matofali yote yanakuangukia. Sasa hiyo haitakiwi. Hiyo haitakiwi. Yaani kama mtu kweli umeamua kujenga, jenga kitu kionekane. Au umeamua kukaa, kaa sehemu mtu aione. Wewe unamkaribisha mgeni kwenye nyumba kama hii rafiki yangu. Sema sije nikaongea sana mwenyewe akanisikia, ila hii nyumba mbaya. Mimi nakwambia kabisa hii nyumba mbaya. Huyu ndo mimi nimempenda. Huu mtaa kweli umejengeka.
Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka kuishi kwenye nyumba kama hiyo.
Twenzetu kwetu mwanangu. Nyumba kama hii mtu unakaa unakaribishwa safi.
Lakini umetoka kijijini kule kijijini umeona nyumba zilivyokuwa.
Kule si unajua nyumba jinsi zilivyo ndo hivyo hivyo. Unafanyaje?
Lakini nyumba za kijijini zile unakaa na unaishi na unaenjoy kabisa nyumbani.
Kwa kule una enjoy.
Lakini kwenye nyumba za watu ndo unaanza kuchagua nyumba.
Ujue huku town. Huku town. Lazima yani nyumba zenyewe ziwe za town town. Ndio maana nikasemaje, yeye mwenyewe yangu, wewe mfikiria, labda mimi naweza nikaa naongea vibaya. Mtu kama wewe classic Ndevu zimepangiliwa, una elimu kichwani, eti mtu uje ukae sehemu kama hii rafiki yangu. Sehemu kama hii si pango hii. Hili pango kabisa, ili mtu unakaa unajistiri, unakuwa kama nyoka. Mpaka upigiwe miruzi nini ndio unatoka nje. Watu yani kuna watu wenyewe wana bahati mbaya.
Sasa umesikia?
Sasa huyu yani huu mtaa lazima yani kama wewe na elimu uliokuwa nayo, ongea na wenyekiti, ongea na hawa makatibu, yani mtaa wenu inabidi upangwe.
Sasa umesikia?
Kama sehemu unaoishi wewe, najua lazima itakuwa nzuri. Basi watu unaofuatana nao wawe na nyumba nzuri. So eti kama huyu hapa, haya aseme huyu apige picha, hii nyumba ionekane. Si anaonekana yupo polini? Mtu anaonekana yupo polini. Sije nikaongea sana, twende kwetu bwana. Mtu anaonekana yupo polini rafiki yangu. Kwani wanapangisha hii nyumba ya kupangisha? Nyumba mbaya sema za kweli. Bora twende kwetu ndugu yangu.
Unaenda kwenu?
Wenzetu.
Sasa umesikia?
Eh.
Wewe kitu cha kufanya sawa?
Eh.
Wewe unatakiwa uishi kwenye nyumba nzuri.
Ha?
Sasa umeona huyu mzee mwenye nyumba?
Eh. Eh.
Huyu mzee huyu ana chumba cha kupanga huko. Kwa hiyo kama inawezekana wewe nenda ukapange huko kwenye nyumba hii nzuri. Hii nyumba hii wewe ikufai. Sijui umeelewa?
Wewe si tukienda tu home uncle.
Mimi hapa ndo kwangu. Na nyumba yangu ndo hii mbaya ambayo wewe huwezi kukaa.
Hapa.
Wewe unaona nimeingia au nimeazima funguo kwa mtu? Kwa hiyo wewe nyumba
Nyumba ramani yake imetulia, yani ipo classy.
Imebadilika sasa hivi.
Hamna, yani jinsi ilivyo hivi.
Eh.
Wewe si unaona hata muundo wa geti yani imekaa kinyamwe.
Mtoto wa kiume yoyote yule mwenye akili timamu, alafu anaongea anapayuka kwenye nyumba za watu, wanaume wenzio wamejenga, yeye anasimamisha ndevu juu, anakuja anaongea kwamba nyumba mbaya, wakati yeye mwenyewe hata kiwanja mjini hana. Hivyo unaona kama huyo mtoto wa kiume kweli anajielewa?
Sometimes kunaogesha story tu za kijiwe basi. Yani
Umeona sasa, wewe kama unataka nyumba nzuri unaweza ukaenda Marekani ukakutana na P Diddy ukapata nyumba kama hii unayotaka. Safi kabisa. Ila mtoto wa kiume hawezi kuongea upumbavu, hawezi kuongea unazi kama unaongea wewe. Unaongea like sijui nini nini. Wewe una kiwanja hata kijijini una kiwanja cha ulisi wewe?
Hapana.
Nyumba hii si ya udongo ile? Au mama yako ana nyumba gani pale?
Hii nyumba kali. Yani yangu wewe labda ulikuwa hujanielewa.
Sasa wewe hii nyumba achana na kwanza, kaa mbali na hii nyumba.
Yani
Sije nakuletea mwizi kwa sababu watu kwa hawakujui. Wewe ni mgeni. Ehe, na alafu inatakiwa uwahi kwenda nyumbani kabla jua halijazama kwa sababu nyumbani ni masaa 5. Kwa hiyo saa hizi saa 6 mpaka saa 11 unakuwa umeshafika.
Lakini yangu.
Sasa kama unataka kuendelea kupiga story, haya.
Yani ipo hivi, sikia. Mimi yani nilivyokuwa naongea sio kama yani nilimaanisha kivile.
Ndio. Na ndio.
Kwa hiyo mama namwambiaje sasa?
Naambia mama yako hapo nataka nyumba nzuri.
Yani